Wow, happy new year mpenzi mtazamaji wa Undugu TV. Eti sasa ni mwaka wa 2023. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja, tukiendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kutubeba huyo mwaka wote, akaweza kutulinda, akaweza kutuongoza, akaweza yani mahali popote pale hata shetani alijaribu kukupitisha mahali ambapo ni pambaya, Mwenyezi Mungu aliweza kukulinda, akaweza kukupigania katika vita zote za yule mwovu Ibilisi, na akaweza kukuweka na kukulinda mpaka huu mwaka wa 2023. Ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambayo umeweza kumshukuru. Basi karibu ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wake Pastor Stephen Kivuva, wakati ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema ni kweli anastahili, maana ni kwa sababu ya uwezo wake, ni kwa sababu ya upendo wake ametubariki na kuona mwaka wa 2023. Karibu tubarikiwe pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, mwaka mpya, happy new year, happy new year. Ni tumaini langu kwamba umeweza kuvuka mwaka huu. Ni mwaka ambao tuko na matumaini ya kwamba Mungu atatusaidia, Mungu atatulinda na Mungu atatuongoza na atakuwa mlinzi wetu kila wakati. Basi mahali popote unapotazama na kualika kwa mikono miwili ili tukaweze kuandamana hadi hiyo mwisho, tukaweze kubarikiwa neno la Mungu, na neno la Mungu ndilo neno ambalo latupatia tumaini kila wakati. Na kabla hatujalipokea neno la Mungu tukapate kuomba. Baba Mungu wetu na muumbaji wa vyote vilivyomo katika dunia hii, tunakushukuru, tunasema asante Yesu, ni kwa sababu ya ulinzi wako na kwa sababu Bwana Mfalme ya wokovu wako ambao umetupatia. Hatuwezi kujipika vifua na kusema ni nguvu zetu, bali tunasema hakika tumeweza kuona mwaka huu, mwaka mpya. Tunasema asante, asante Mwokozi, asante Yesu, asante Bwana, asante kwa wote ambao Bwana Mfalme tuliweza kutoa shukrani mbele zako na tukaweza Bwana Mfalme tukaweza kujipatia tumaini. Na Bwana Mfalme tukaweza kujipeleka mikononi mwako, tukikuomba Bwana ukazidi kutubariki. Bwana tuinue na tuwezeshe tukaweza kuona nguvu zako na ukuu wako ukaweza kuonekana ndani ya maisha yetu. Bwana tulinde, Bwana tuepushe na yule mwovu, tukaweza kuona nguvu zako na ukuu wako ukitendeka ndani ya maisha yetu. Tuseme ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Tembea nasi mwaka huu Bwana, ni asante kwa sababu tuamini ya kwamba utazidi kututembelea, utazidi kutuinua, sababu wewe ndiwe Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba pamoja na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi, mlango Zaburi wa 23 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Na mada yangu ya leo ni kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu kila wakati. Bwana ndiye mchungaji wetu kila wakati. Basi nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji matulivu uniongoza. Uniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tumweke Bwana katika kipaumbele, tumpe Bwana kipaumbele kwa mchungaji wetu. Kazi ya mchungaji ni gani? Kwa sababu wakati tunaposema mchungaji, hiyo neno mchungaji wengi wanafikiria tu ni mhubiri ama ni pastor. Haukosei, sisi ni wachungaji na mimi ni mchungaji. Lakini ningependa ujue ya kwamba nataka kuleta ujue maana ya mchungaji ni nini. Mchungaji ni mtu wa kutazama, na mchungaji kila wakati huwa na sauti, na ile sauti inawafikia wale ambao wanalishwa. Na kwa kawaida mchungaji ni yule anayechunga, na pengine kama ni mchungaji wa kondoo na mbuzi na ng'ombe, mchungaji atembei akiwa mikono mitupu, anakuwa na fimbo ile ambayo ni ya kuleta kondoo pamoja na mbuzi na ng'ombe. Na mara kwa mara mchungaji yule mzuri akui nyuma ama hawi nyuma ya kondoo, kwa sababu mara kwa mara unaona mtu anapolisha mifugo anakuwa nyuma na kondoo wako mbele. Haipaswi kuwa hivyo. Ndio sababu nimekuambia nataka kueleza maana ya mchungaji. Mchungaji huwa mbele, na anapokuwa mbele, kondoo, mbuzi ama ng'ombe wanamuona akiwa mbele, na anapotembea huwa wanamfuata kama ni mchungaji mzuri, wanamfuata nyuma akiwa mbele, na anatembea na kondoo na mbuzi na ng'ombe akiwapeleka mahali pa malisho, na anakuwa na akili ya kujua mto uko upande huu na malisho yako upande huu. Hivyo basi wakati mifugo watakula washibe, na pengine ni wakati wa jua, lazima bila shaka kondoo, mbuzi na ng'ombe, mifugo kwa ujumla, waweze kuwa na kiu. Na ili kuweza kukata kile kiu, mchungaji huenda mbele ili kwamba awaongoze na wafike kwenye mto na waweze kunywa maji. Bwana Yesu na asifiwe. Hii ni dhana ya aina gani kwa kwetu kama Wakristo? Mwaka huu wa 2023 ningependa tumfanye Mungu kuwa mchungaji wetu, awe mbele yetu na tumfuate, na anaweza kututuliza kwenye majani mabichi, na japo kuwa tutapitia kwenye lindi la mauti, yeye atatushika mkono, kwa sababu tutakuwa tunamuona mbele. Macho yetu yatakuwa mbele kumwangalia Yesu, kumwangalia mchungaji wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo akiwa mbele yetu, atutangulie, atufikishe salama. Oh, Bwana Yesu na asifiwe. Tutembee salama, tutembee naye katika safari. Huu mwaka tumfanye Yesu kuwa mchungaji wetu, atuongoze kwenye njia, kwenye malisho na pia kwenye maji matulivu. Malisho ni mahitaji yetu ambayo tuko nayo.
Maji tukaweza kuyanywa, tukate kiu. Yesu ndiye mkate wa uzima. Yesu ndiye maji ya uzima. Tunapoenda naye, tunapomfanya tutangulie, basi yeye hutuongoza kwenye malisho na kwenye maji matulivu. Bwana Yesu na asifiwe. Tujapopita kwenye mazito, tujapopita kwenye majaribu, Yesu yu mbele. Ako na ile fimbo ya kututuliza, si ya kutupiga, si ya kutuumiza. Mchungaji mwema aumizi. Mchungaji mwema afanyi madhara. Mzazi mwema afanyi madhara. Fimbo yake ni ya kutuliza wakati uko na shida. Fimbo yake hata wakati uko umelazwa hapo kitandani unaumwa, fimbo yake bado inakutuliza, inakutuliza. Fimbo yake si ya kukupatia viboko na ikuumize kwenye ngozi. Fimbo yake ni ya kutuliza, ukaweze kuenda naye, aweze kukuongoza, aweze kukuonyesha njia. Bwana Yesu na asifiwe. Huyo ndiye mchungaji mwema, na ndiye nakuombea mpenzi mtazamaji, ukatembea na Yesu, ukatembea na huyo mchungaji, ukatembea naye, ukaweze kuona umbali atakufikisha. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana tusaidie ili kwamba katika kumjua Mungu tuweze kuona wema na fadhili zake zikatufuate siku zote za maisha yetu hapa ulimwenguni. Na mwandishi anasema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mwaka huu wote tukakae katika nyumba ya Bwana. Kukaa ndani ya nyumba ya Bwana ni kukaa ndani ya Yesu, si kwenda tu kanisani peke yake. Hii haitatosha. Si kwenda kanisani peke yake, bali ni kukaa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na aweze kuandaa meza ya mambo mema macho machoni pa watesi wako, na akupatie nguvu, na akupate mafuta katika kichwa chako, na kikombe chako cha baraka kikaweze kufurika. Bwana Yesu na asifiwe. Ukaweze kuona huyo mchungaji, umuombe akuongoze, maana usipochungwa na mchungaji basi hautaweza kuwa na njia ambayo imenyooka katika matatizo yako yote, katika yale yote ambayo unaona yakiwa magumu. Mchungaji yu mbele, mchungaji mwema anakuwa mbele. Bwana atulinde na mwaka huu wote huu wa 2023, Bwana akatuongoze ili kwamba akaweze kuwa mchungaji wetu. Ni ombi langu kwamba pengine hukuwa na mchungaji, mchungaji ni Yesu. Wacha tukamfuate, wacha tukamuone akiwa Bwana, wacha tukamuone akiwa Mungu, na akiwa mbele yetu mambo yote yatakuwa salama. Bwana atuongoze, Bwana atulinde, na huu mwaka tuwe na mwaka wa mafanikio na mwaka wa baraka, na ni tumaini langu kwamba neno lake Mwenyezi Mungu litazidi kuendelea na litazidi kubarikiwa na kuinuliwa kupitia mapenzi yake. Bwana akubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru. Twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twaliinua jina lako ee Bwana, na tunasema ni asante ni kwa ajili ya utukufu wako. Tuomba Bwana mfalme ukatusaidie na ukatulinde. Na huu mwaka ee Bwana ukatuongoze, uwe mchungaji wetu. Twajiweka mikononi mwako ee Bwana, tukaweze Bwana mfalme kuwa kondoo zako na tukufuate wewe kama vile mchungaji hufuatwa na kondoo wake. Bwana tunakuomba ukatulinde na ukatuongoze, na kwa mambo yote ee Bwana tukaweze kukuona ukiwa Mungu. Utulinde na utuepushe na yule mwovu shetani. Ee Bwana, huu mwaka tunaotangaza ni mwaka wetu, mwaka wa baraka, mwaka wa mafanikio na mwaka wa ushindi kupitia nguvu zako. Ninamwombea yule mtazamaji Bwana, ukamlinde, ukamuongoze, hata yule ambaye ni mgonjwa, wacha fimbo yako ikamfikie, fimbo ya kumsaidia, fimbo ya kumuinua na fimbo ya kumtuliza akiwa hata kama anaumwa. Bwana muongoze, Bwana mlinde, na walinde wote ambao ni watazamaji wetu, wazidi kuwapatia nguvu, zidi kuwainua katika mioyo yao Bwana, wakaweze kukuona ukiwa Mungu. Asante Mwokozi, asante Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu ndani yetu. Ninaomba Bwana ukatulinde na ukatuongoze kwa mambo yote, kwa sababu hayo yote tumeomba kupitia nguvu zako, na tunaomba Bwana tukiamini utatulinda na utatuongoza na utazidi kuwa pamoja nasi, na hata tunapojiandaa kwenda kanisani, Bwana tulinde na tuongoze, ili kwamba tukawa watu wako na ukatuongoze Bwana. Tusaidie na utulinde na tuweze kuwa na ibada njema. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, ama na kuamini. Amina. Basi mtazamaji, unapoelekea kanisani na kuombea baraka zake Mwenyezi Mungu, azidi kulinda na azidi kuonekania kwa mambo yote na akukidhie katika mahitaji yako yote, na tukutane kanisani tukazidi kueneza Injili na neno litaendelea. Barikiwa. Amina, amina.
Ndugu zangu, dada zangu, ni kweli kabisa Mungu ndiye mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wako, Bwana ndiye mchungaji wangu. Usije ukasahau, hata kama utaweza kukumbana na nini, hata kama utaweza kuona ungumu namna gani, Bwana ndiye mchungaji wako. Aliweza kuwa mchungaji wako kwa mwaka mzima ambao tumeweza kurudisha na nyuma mwaka wa 2022. Sasa tuko mwaka wa 2023, na bado ninataka uendelee na kuamini ya kwamba na kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu atazidi na kuwa Bwana na kuwa mchungaji katika maisha yako, na kuwa mchungaji katika kila jambo ambalo utakuwa unalifanya. Ni mwanzo tu wa mwaka wa 2023. Omba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nawe, aendelee kuwa mchungaji wako na hataweza kukuachilia kamwe. Nawe endelea na kuishi vizuri, ukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu anakutazama, anatizama matendo yale ambayo unayafanya, na kupitia hayo matendo ataweza na kukubariki. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana aendelee na kuwa mchungaji kwako, na ni kweli ataweza kukulinda katika kila jambo. Vile ambavyo ameweza kutubariki na tukaweza kuona mwanzo wa mwaka wa 2023, vile vile ataweza kutulinda, ataweza kutushika mkono, na tutaweza kuona wakati mwingine tukisema ya kwamba tumeweza kuona nguvu zake katika mwaka wa 2023. Yale yote ambayo umeweka mbele zake ili ukaweze kuona akikushindania, ili ukaweze kuona yakifaulu, ili ukaweze kuona ushindi. Ni hakika ya kwamba utaweza kuona huo ushindi ukiendelea na kuamini ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako. Hautaweza kukosa lolote lile. Najua wengi wanaweza kuendelea na kufikiria kwamba ni mwezi wa Januari, ili nitaweza kulitoa wapi? Watoto ni hawa, waliweza kufanya mtihani, itaweza kuwa namna gani? Bwana ndiye mchungaji wako. Hautaweza kukosa lolote lile ukiendelea na kuamini ya kwamba ndiye mchungaji wako, ukiendelea na kujipeana hata mbele zake, utaweza kupata lile lolote ambalo unahitaji kutoka kwake. Kutoka hapa Undugu TV na hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ninakutakia mwaka wa mafanikio, mwaka wa baraka zake Mwenyezi Mungu, na Mungu akaweze kuendelea na kutulinda huu mwaka wote, na Mungu akaweze kuendelea na kutuonia mema yake na kutukumbuka katika kila jambo. Mtazamaji wetu, ninakutakia huu mwaka wa 2023 ukaweze kuwa ni wa mafanikio. Happy, happy New Year, mwaka wa 2023. Bye bye.